Kwenye mbio za ubingwa hatumsahau Aston Villa. Bwana, kumaliza game time hatujamwongelea Aston Villa ni tunasema ni uhaini wa kimichezo. Yupo dhidi ya Crystal Palace. Nimekumbuka maneno ya Muru King. Aliwaita Crystal Palace, niamini alitabiri mapema sana Crystal Palace atafika mahali atarudi Crystal Palace ambayo yeye anamfahamu. Sasa nadhani ndo huyu sasa.
Amehit the ceiling.
Yes.
Maanake sasa ana game tano mpaka sasa hivi hajapata matokeo.
Hajapata matokeo.
Na sio game tano za kupata draw, ana game kama tatu kapoteza. Na kapoteza vibaya, unafahamu ile mtu anafunga, yani game inaanza dakika 20 unajua huyu leo hatoki. Jinsi anavyocheza, jinsi anavyopanga mashambulizi, jinsi anavyoanza kuattack, jinsi kipa hata anaanzisha mpira, unajua leo hawa hata psychologically hawako sawa. Hawezi. Nakumbuka game ya kwanza ya ligi kabisa ilikuwa game ya Manchester City na Wolves. Ndio game ya kwanza ya City ilikuwa. Niliangalia ile mechi dakika ya 50. Nilikuwa na watu nikawaambia msimu huu Wolves anashuka. Kwa sababu unaona kabisa ile tense ya ligi kuu watu hawana. Na unajua kila anayekutana naye huyu anapiga au anapata draw. Hawezi kuhimili ile vishindo. Na ndio sasa hivi ukiangalia game wa Crystal Palace, unajua tu huyu atacheza 2 3 4 dakika 15 dakika 20, ila mwisho wa siku huyu atoki na matokeo.
Dhidi ya Aston Villa hana uwezo wa kuzuia mapigo ya Aston.
Kwa Aston Villa sasa hivi bro, Aston Villa alipokuwepo sasa hivi anamfunga mtu yoyote. Ukipata matokeo kwa Aston Villa ni wanasema zile individual errors. Kwamba mtu kakosea au mtu kadelay ndo unapomfunga. Lakini kwa Aston Villa iliyofika sasa hivi wale watu wa juu wanne wamesha click. Rogers, Watkins, huku akimwanzisha Malin au akimwanzisha McGinn nyuma yake ana Buendia, sijui ana Kamara, ana Tielemans, hao watu wote sasa hivi wamesha click. Kwa hiyo wanamfunga mtu yoyote kwenye siku zao nzuri za kwenye game. Crystal Palace sioni akipata matokeo. Yanaweza akatokea mambo ya mpira, draw and everything, lakini sioni Crystal Palace akimsumbua Aston Villa sasa.
Na ukishakuwa kwenye groove kama hiyo ya Villa, kuna vitu vinatokeaga tu yani, yani bahati inakuaga kwako yani tu.
Ya Villa. Kila kitu kinakubali.
Game Time tuonavyo sisi.